Karibuni wapenzi watazamaji katika mfululizo wa vipindi vya maonyesho ya madini na PPR, ambapo kwa siku 11 mfululizo kuanzia leo vipindi hivi vitatoka hapa mkoani Geita katika maonyesho ya madini. Mbele yangu naye mwenyeji wa maonyesho haya, mkuu wa mkoa wa Geita, Mheshimiwa Engineer Gabriel. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, labda tueleze kwa kifupi tu kuhusiana na maonyesho haya, watu wategemee nini, alafu tutatembea kidogo katika maeneo mawili matatu na mwisho tutakukaribisha tena uwakaribishe watu kwenye maonyesho haya. Karibu.
Maonyesho haya ni maonyesho ya tatu ya madini yanafanyika katika mkoa wetu wa Geita, lakini haya ya tatu ni ya kimapinduzi. Yana two package. Ya kwanza, tunaadhimisha mafanikio makubwa ya serikali ya awamu ya tano katika usimamizi wa rasilimali ya madini, zaidi sekta ya madini. Kwenye sekta ya madini tumeshuhudia maongezeko ya mapato ya kihistoria. Mwezi wa 6, wa 7, wa 8 mapato yamezidi kuongezeka kiasi ambacho kwa siku moja kwa mwezi uliopita biashara ya bilioni 1.96 yamefanyika kwenye soko letu kubwa la madini mkoa wa Geita. Hii maana yake ni nini? Ni fedha inarudi kwenye mifuko ya wananchi, inawasaidia kuchochea uchumi wao kwa kiwango kikubwa. Lakini pia la kipekee, wafanyabiashara hawa wamejaa shukurani kwenye mioyo yao. Wameona wana fursa katika sekta ya madini, wamewezeshwa na mabenki, wameweza kuvuka mipaka ya nchi, wameweza kuuza madini kwenye masoko mbalimbali nje ya Tanzania, na wanarudisha fedha katika mkoa wa Geita kwa ajili ya maendeleo makubwa ya nchi hii. Kwa hiyo nimeona wakiwa na mioyo mikubwa ya shukrani, lakini hili ni kubwa sana. Lakini jingine la pili, tunahitaji tuendelee kupata mapinduzi katika sekta ya madini. Kwa hiyo kutakuwa na semina mbalimbali zinazoendeshwa na mabenki yote yaliyoko hapa na taasisi mbalimbali kujengeana uwezo namna ya kuangalia changamoto za mwaka wa kwanza na mwaka wa pili wa maonyesho, wamefikia wapi, nini changamoto mpya. Kwa hiyo ndiyo ambayo yatajadiliwa katika maeneo haya. Lakini pia sheria ya madini inayozungumzia habari zaidi ya local content inaonyesha kabisa kwamba tunahitaji kufanya mapinduzi sasa hivi. Bidhaa zinazotoka kwenye migodi sehemu mbalimbali, tunataka tuone Watanzania sasa wanakuwa ni supplier wa bidhaa hizo kwa kiwango kikubwa. Geita kwa mgodi mmoja tu wa Geita GGM, kwa mwaka uliopita bidhaa takriban 1 trillion ziliweza kupatikana, wasambazaji watoaji wa huduma zenye thamani ya trilioni 1. Tunataka tuone hizo trilioni hapa Watanzania wakiwa ni sehemu ya kusupply bidhaa hizo. Kwa hiyo nawaita Watanzania wote wafanya biashara, watu wote wanaochukia umaskini, watu wote ambao wanajua wanaweza wakafanya mambo kwa taifa lao, fursa iko kwenye mkoa huu wa Geita. Kila kitu kipo tayari, kama kichwa kimeshatiwa maji ni wembe kupita. Kwa hiyo waje Geita wanufaike, waache kulalamika maisha magumu, mambo magumu, waje waone starehe katika mkoa huu wa Geita, watu wanavyonufaika. Kwa hiyo wataalamu wetu wote, sekta ya madini iko hapa, mgodi wa GGM uko hapa, kamishna msaidizi upande wa local content yuko hapa, serikali iko hapa. Nini kinashindikana? Benki zipo hapa, fedha ziko hapa, dhahabu iko hapa, biashara iko hapa. Waje Geita hapa, kuna mikutano tutafanya. Jengo letu hili ni kitovu cha kukuza wajasiriamali. Tuna kumbi tatu za mikutano. Lengo letu ni kuona kituo hiki kinafanya kazi mwaka mzima. Kwa hiyo Geita tumejikita kufanya mapinduzi kwenda na kasi ya awamu ya tano. Hii kasi sio ndogo, sio lele mama. Lazima ujipime kidogo alafu unakaa kwenye reli. Kwa hiyo Geita tuko kwenye spidi. Karibuni.
Watazamaji, mkuu wa mkoa wa Geita Engineer Robert Gabriel anaongea kwa hamasa sana kuonyesha kwamba jamani, awamu ya tano ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli inafanya mambo mazuri makubwa ya kuonekanika. Ningependa nyinyi wapenzi watazamaji, hasa watu wa Geita na vitongoji vyake, mjihimu mje kwenye maonyesho haya muweze kuona kazi nzuri ya awamu ya tano inayoifanya kwenye sekta ya madini. Ule mfano wa lile jiwe la yule Stanili wa Arusha, Tanzanite kubwa kuliko zote, isingepatikana kama Dr. John Joseph Pombe Magufuli asingejenga ukuta kuzunguka pale Mererani. Sasa tuwapeleke hapo viwanjani, mwende mkaone mambo mazuri yanayofanyika hapa Geita. Karibuni wapenzi watazamaji, naendelea kuwaonyesha kidogo ama kuwaonyesha nini kinaendelea katika viwanja hivi vya Bomba Mbili hapa Geita kwenye maonyesho ya tatu ya madini nchini Tanzania. Miongoni mwa washiriki wa maonyesho haya ambao wameingia kwa kishindo kikubwa kabisa ni pamoja na ile tume ya madini. Tume ya madini, na kwa vile ni maonyesho ya madini, Ina maana roho ya maonyesho haya imelala kwenye Tume ya Madini. Kwa siku hizi zote 11 tutakuwa tunakuja kidogo kidogo kwenye banda la Tume ya Madini kuwaonyesha kwenye hili banda wametuletea nini. Na ofisa habari wa Tume ya Madini Mwase atatueleza kidogo kujitambulisha na kutuambia mkija mtegemee kuona nini.
Mimi kwa jina naitwa Grayson Mwase, ni meneja ya habari na mawasiliano ya Tume ya Madini. Nichukue nafasi hii kuwakaribisha wananchi mbalimbali kutembelea banda la Tume ya Madini. Watajifunza mambo mbalimbali hususan kwenye sekta ya uchimbaji na utafiti wa madini na biashara ya madini. Wananchi wote mnakaribishwa sana.
Wapenzi watazamaji, kwenye maonyesho haya ya madini tuko mbele ya banda la Geological Survey of Tanzania. Sasa si wengi ambao wanafahamu kuhusu Geological Survey, lakini kwenye mambo ya madini, ili uweze kuchimba madini, hatua ya kwanza lazima kufanywe survey. Je, madini yapo? Sasa wako wataalamu wanaojua haya mambo, wanaitwa Geological Survey of Tanzania, na ofisa wa Geological Survey of Tanzania atajitambulisha na kutambulisha kidogo hii Geological Survey of Tanzania ni nini na shughuli zake ni nini.
Asante sana. Kwa jina naitwa ndugu Samuel Mtua. Mimi ni afisa habari wa Taasisi ya Jiolojia na Utafiti wa Madini Tanzania. Taasisi hii ipo chini ya Wizara ya Madini. Kazi yetu kubwa ni kufanya utafiti wa madini ili kuiambia taifa kwa ujumla na wananchi na wadau wote wa sekta ya madini ni wapi madini yaliyopo na watumie njia gani waweze kupata madini kutokana na utafiti uliofanyika. Tunazo taarifa mbalimbali ambazo zilishaanza kufanyika miaka ya nyuma. Tunazo taarifa za sasa, tuna machapisho mbalimbali. Tunawakaribisha wadau wote katika sekta ya madini waje watembelee banda letu la Taasisi ya Jiolojia na Utafiti wa Madini Tanzania. Karibuni sana. Asante.
Basi wapenzi watazamaji, taasisi hii ya utafiti wa madini Tanzania ni taasisi muhimu sana, ile ambayo rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli alisisitiza kwamba Tanzania sio maskini, Tanzania ni matajiri kwa sababu tuna madini. Sasa bila hawa jamaa wa Geological Survey kutujulisha tuna madini gani na madini gani, Tanzania tunaendelea kuonekana kama maskini, kumbe ni matajiri wakubwa. Siku zijazo tutaingia kwenye banda la Geological Survey na nyinyi mtaweza kuwasikiza maofisa wa Geological Survey wakitueleza kuhusiana na huo utafiti wa madini kama mnavyoona kwenye mabango mbalimbali ndani ya banda hili. Tunaendelea kuwatembeza kidogo kwenye viwanja hivi ili muweze kujua kuna nini kwenye maonyesho ya madini kwa mwaka huu. Wapenzi watazamaji, kiukweli wale ambao mko manyumbani, ningekuwa na uwezo kuambia wote njooni hapa uwanjani Geita mje mshuhudie maajabu ya dunia. Hii mashine mnayoiona hii ni mashine mikubwa sijapata kuona. Hawa jamaa wananiambia eti mashine hii inaingia underground, chini ya ardhi, na maofisa wa Anglo Gold Ashanti, watu wa Gold Mine, watatueleza kidogo haya mashine tunaona ni manini. Mnajitambulisha na kutuambia kidogo ni nini kwa kifupi sana.
Asante. Kwa majina naitwa Innocent Matemba, ni mhandisi migodi ambaye nafanya na contractor wa African Underground Mining Services ambaye ni contractor ndani ya mgodi wa Geita Gold Mine. Hapa nyuma yetu mnayoona ni mitambo ya underground. Mtambo ambao upo kulia kwangu hapa ni unaitwa boga au loader au scoop, inategemea na nchi ambayo inatumika katika kufanya hizo kazi. Kwa hiyo kwa mara nyingi kama ni wa Afrika Kusini wanaita scoop, wa Canada, wa Australia wanaita boga. Lakini hii kazi yake kubwa ni kuchota kifusi ambacho kimelipuliwa kule underground. Hii mashine ikishachota inaichukua kifusi na kukidondosha kwenye hii truck. Hii tunaita dump truck ambayo nayo inaingia underground. Kwa hiyo tukiwa kule kule chini ya ardhi, boga inachota kifusi kilicholipuliwa inamwaga kwenye truck. Hii truck huwa inapokea vijiko vitatu vya hii boga. Kijiko kimoja ni kina makadirio ya tani 14. Kwa hiyo kwa haraka haraka hapo hii truck inabeba tani 42, lakini ina uwezo wa kubeba tani 60. Tani 60 za mwamba ambao umelipuliwa. Kwa hiyo kule chini baada ya hii kuipakilia truck inaitoa nje, alafu ikishatoka pale nje kwenye pit inamwaga.
Kwa hiyo baada ya kumwaga pale nje ndio vinakuja vifaa sasa vile vya open pit vinachukua ule kile kifusi, na kama ni kina dhahabu basi kinapelekwa rompad, kama hakina basi kinapelekwa sehemu ya kuhifadhi yale makapi.
Bwana watazamaji, yani hapa naangalia hata hivi vimeno vyake, yani kajino kama kameandikwa kilo 75. Kajino kama haka unakaona kadogo kameandikwa kilo 57. Aka kajino kangine kadogo kabisa kilo 56. Kaka, hizi kilo za nini? Mbona nikiangalia mimi naona kama hiki si kama jembe tu la kawaida, uzito unatokana na nini? Mpaka inaandikwa kilo 75, 57. Kaka, jamani, eti kwa kutazama mtazamaji inawezekana kilo 50. Hebu tuambie nini hasa kwa kifupi.
Hichi ni chuma, lakini kinakuwa kimechanganywa na chuma kingine ambacho inaifanya chuma iwe kigumu zaidi. Kwa sasa hivi siwezi kusema ni material gani yametumika, ila naweza nikafuatilia nikakuambia. Lakini ninaposema tani 14, nadhani labda haujaichukulia kwa uzito wake. Tani 14 ni kilo 14,000. Kwa hiyo kama hii ina uwezo wa kunyanyua kilo 14,000, sidhani kama ungeshangaa meno yake yana kilo hizo. Kwa hiyo kwa hapa tu haya meno yapo 10. Na ukiangalia kwa wastani wa kilo uliokuwepo 70 50, ina maana ni kama watu 10 wamekaa hapa kwenye haya meno tu. Kwa hiyo kilo 14,000 kwa mchoto mmoja, kilo 14,000.
Watazamaji, haya maonyesho ya madini yanatufungua macho wa Tanzania ambao hatujui kazi za madini. Kiukweli lazima tukubali hii ni kazi kubwa mno. Yaani ukiliangalia ile mashine alafu jamaa anatuambia linaingia huko underground. Hey, bwana sipati picha huko underground kukoje, lakini hapa kuna mashine nyingine nyingine tena. Hebu tuambie kidogo hivi mashine ni vya nini navyo?
Asante. Mashine mnayoiona mbele yenu hapa, hii tunaiita agitator. Lakini hii ni kama tu mashine nyingine za tunazoziona huku mtaani, zile zinazokoroga zege. Hii mashine ule mtungi wa nyuma unatumika kwenye kukorogea zege. Kwa hiyo zege kwetu sisi underground inatumika maeneo mengi. Kuna maeneo ambayo tunahitaji kuweka transformer za umeme, kuna maeneo tunahitaji kuweka pampu zetu za maji, kuna maeneo tunahitaji kuyajaza ili mwamba usiendelee kuporomoka. Kwa hiyo kazi ya kujaza hii mashine ndio inatumika. Mashine inayofuata inaitwa spray make. Spray make inatumika katika kufanya kama chopping, kurusha mchanganyiko wa simenti, maji na mchanga kidogo. Hii mashine mara nyingi inatumika katika kuimarisha mwamba. Kwa hiyo tukifika kwenye mwamba ambao ni unamong'onyoka, ambao ni laini sana, tunaitumia hii mashine ili kuweza kugandisha ule mwamba usiweze kutushukia. Lakini hizi mashine mbili, ile pale haiwezi kufanya kazi yenyewe kwa sababu haina tenki. Kwa hiyo wakati ile inataka kufanya kazi, huyu anakuwa nyuma yake amegeuka, anamwekea ule mchanganyiko wake anaotaka kurusha, sio zege, ule mchanganyiko kama wa chopping. Kwa hiyo huyu anamwagia kwa huyu hapa kule nyuma alafu huyu mkono wake huo ndo unarusha sasa.
Mpenzi mtazamaji, hapa mnavyoniona ndio niko usawa wa tairi. Yaani mtazamaji, hili ndio tairi. Yaani mimi mwenyewe ni mfupi kuliko tairi. Alafu nikija kuliangalia kwa pembeni huku, mtazamaji, ikitokea tairi kama hili kakugonga, we haui chapati, unakuwa karatasi. Yaani unasaga, unakuwa kama karatasi kabisa, kwa sababu ukiangalia yani siruhusiwi hata kuwaza. Nashukuru kwamba angalau watu wa migodini ndio maana wana sheria kali sana za usalama. Yaani kiasi kwamba ina maana yule jamaa anaoliendesha hata akitokea sisimizi kwa mbele anamuona, analisimamisha. Kwa sababu just imagine litairi, alafu tairi kama hili limemgonga mtu, umesagwa na tairi kwenye ajali. Mimi naomba tusizungumzie mambo mabaya jamani, tuzungumzie mazuri. Haya ndio mambo kwenye madini. Wale watu wa Geita na vitongoji vyake, njooni kwenye maonyesho ya Madini mje mshangae. Mimi mwenyewe kiukweli nashangaa. Yaani fikiria hata upepo unajazwa na nani? Petrol station gani? Huyo mtu wa kubadili tairi nani? Ile tairi lenyewe linatengenezwa wapi? Ili tairi likiisha upepo likipata pancha linatengenezwaje? Hiyo ndio ringi mnaiona. Ah, jamani, mambo ya madini jamani, waacheni. Waacheni tu. Mkisikia watu kwenye madini wanalipwa vizuri jamani, eleweni. Haya ndio mambo yenyewe haya. Wapenzi watazamaji, banda letu la mwisho kutembelea leo ni banda la National Bank of Commerce NBC, na ni moja ya wadhamini wakubwa wa maonyesho haya. Sasa kwa kuanzia, tukijua kikosi kazi cha watu wa NBC ndani ya maonyesho haya, unataja jina na kusema wewe ni nani, unampa na
Mimi naitwa Jonathan Bitababaje, ni meneja wa huduma na bidhaa kutoka NBC Banking makao makuu. Asante sana.
Asante. Kwa jina naitwa Esther Kahabi, ni afisa mahusiano wa wateja wa kati na wadogo.
Kwa majina naitwa Hilda Bwimba, ni meneja wa tawi la NBC Geita.
Kwa majina naitwa Helet J Nyogoto, ni afisa mauzo Geita branch.
Kwa jina naitwa Mariam Benjamin, ni meneja mahusiano wa wateja binafsi, anahusika na kanda hii ya Ziwa.
Tutamsikia sasa akituelezea kuhusu NBC na kwa nini mko hapa kwa nguvu hivi na watu wakija wategemea huduma gani kutoka NBC.
Nashukuru sana. Sisi kama Benki ya Taifa ya Biashara NBC, sisi ni mara yetu ya tatu kudhamini kama mdhamini mkuu kwenye maonyesho haya ya madini hapa Geita. Tulianza kudhamini mwaka 2018, mwaka 2019 na mwaka 2020. Tumekuwa wadhamini wakuu kwa mfululizo kwa miaka mitatu na tumekuwa bega kwa bega katika kuwasaidia wafanyabiashara wa Geita na wachimbaji wa madini wa Geita. Kwa mwaka huu, mwaka 2020, NBC ni mdhamini mkuu katika taasisi za kifedha kwa hapa Geita na tumekuja na mambo makubwa matatu. Kwanza kabisa focus yetu tunawaangalia wafanyabiashara. Nikisema wafanyabiashara wa Geita, sasa hivi wafanyabiashara wa Geita ambao wana mikataba katika taasisi zozote zinazotambulika kisheria wanaweza wakapewa mkopo ambao ni thamani ya mkataba alionao bila dhamana yoyote. Mkopo huo utakuwa wa 80% hadi 90% ya thamani ya mkataba wake. Hilo ni jambo kubwa zaidi ambalo hakuna taasisi ya kifedha wanafanya kama NBC. Lakini jambo jingine la pili kwa wafanyabiashara wadogo, sisi kama Benki ya Taifa ya Biashara tuna bima. Tuna bima kwa ajili yao, bima kwa ajili ya vikundi. Bima hii inawakava wanakikundi hadi 10. Na bima hii inawasaidia wanakikundi kupata bima ya afya sehemu yoyote, huduma ya afya na kuhudumiwa sehemu yoyote iwayo yoyote. Na mikopo yetu pia ina bima. Mkopo wetu utakavyochukua, ikitokea umepata tatizo lolote au ikitokea umefariki, basi mteja wetu bima ile italazimika kulipa ile gharama ambayo itakuwa imebaki ya mkopo na sio mteja atakayelipa. Lakini pia ndani ya banda letu tuna huduma za kufungua akaunti. Tunafungua akaunti hapa hapa, tunakupa kadi ya Visa inayotumika duniani kote hapa hapa, na mteja wetu ataweza kuanza kutumia akaunti yake hapa hapa. Hiyo ni katika ujumla wake wa banda letu. Tunawakaribisha sana wanageita, tunawakaribisha waliotoka katika mikoa mbalimbali, mikoa ya jirani. Karibuni sana NBC, tunawapenda, tunawakaribisha sana. Naomba nimkaribishe mwenzangu ataelezea kuhusiana na mikopo tuliyokuja nayo kwa ajili ya wafanyabiashara na wajasiriamali.
Naitwa Jonathan Bitababaje, ni meneja wa huduma na bidhaa kutoka NBC makao makuu, kitengo cha Business Banking, wafanyabiashara wadogo na wakati. Kama alivyosema mwenzangu meneja wa tawi la Geita, tupo kwenye maonyesho lakini sana kwa ajili ya kuwasapoti wafanyabiashara. Na kama alivyosema tuna mikopo isiyo na dhamana, lakini tunayo mikopo mingine ambayo inashughulika na biashara za wateja. Mikopo ya muda maalum kuanzia miezi 6 mpaka miezi 60. Mteja anaweza kuja kwetu, tunampa fedha ambayo itamtosheza kutanua biashara yake na kuikuza katika viwango hivyo. Lakini kama benki hatukuja na eneo la mikopo peke yake, kwa sababu tunajua kuna biashara nyingi sana zinapata shida au zinakufa ndani ya mwaka mmoja. Zaidi ya 70% ya biashara zinazoanzishwa baada ya mwaka mmoja huwa zinakufa. Sasa kitu tunachokifanya kama benki sisi, tumekuja na kona ya pili ya kuwasaidia wafanyabiashara katika kuwakuzia viwango vyao vya ufahamu kwa maeneo mazima ya mikopo, maeneo mazima ya kuendesha biashara zao na kusimamia fedha za biashara zao. Kwa hiyo tumekuja na mafunzo maalum kabisa ya kuwasaidia Wajasiriamali na wachimbaji wadogo wadogo ambao wako Geita na maeneo yanayozunguka Geita ili wapate elimu ya kuwasaidia kuendesha biashara zao kwa ufanisi. Tumeanza mafunzo leo, yamefunguliwa na mkuu wa mkoa na amesema yawe ni mafunzo ya kimkakati ya kukataa umaskini, ya kukataa kufeli kwenye biashara. Tumefundisha leo, tutafundisha kesho na kesho kutwa tarehe 20 tukishirikiana na wenzetu TanTrade pamoja na TRA, tutakuwa na SIDO na taasisi nyingine zote za serikali ambazo tukiwasaidia wateja wetu kuhakikisha wanafanya biashara kwa ufanisi na katika mazingira ambayo ni mazuri sana. Lakini pamoja na hiyo, tunayo kliniki ya biashara ya wateja wa NBC ambao tunashirikiana na TanTrade na wenzetu taasisi zaidi ya 15. Tunakutana na mteja mmoja mmoja na kukutana na mahitaji yake ya kibiashara ambayo anahitaji na ya kifedha. Tunatatua matatizo yao, tunawashauri namna ya kuzifanya biashara na kutatua matatizo ambayo anayo kwenye biashara zao. Asante sana ndugu mtangazaji.
Basi wapenzi watazamaji, kabla hajatoka kwenye banda la NBC, naona banda hili limepata ugeni wa mkuu wa mkoa wa Geita, Engineer Gabriel. Hebu tukamsikilize mkuu wa mkoa anakuja kufanya nini na anaambiwa nini hapa NBC.
Sisi kama Benki ya Taifa ya Biashara NBC tunakukaribisha sana mkuu wa mkoa kwenye banda letu. Tuko vizuri, tumejipanga katika kuwasaidia wajasiriamali pamoja na wafanyabiashara wote wa madini. Mwaka huu tunataka tuwafikie wafanyabiashara 300 katika kuwapa uwezo wa kiuchumi, katika mikopo, katika taaluma ya kifedha na namna ambavyo wataweza kutumia fedha zao. Tuna mikopo ya wafanyabiashara wadogo, tuna mikopo kwa ajili ya wanavikundi, lakini pia sasa tumeanzisha mikopo isiyokuwa na dhamana kwa wafanyabiashara wote ambao watakuwa na mikataba katika taasisi zinazotambulika kisheria hapa Tanzania. Kwa mfanyabiashara ana ruksa ya kuja NBC na mkataba wake na tukampatia hadi 80% hadi 90% ya thamani ya mkataba bila riba ya aina yoyote. Tunakukaribisha sana benki ya NBC, tupo hapa, tunafungua akaunti, tunatoa elimu ya kifedha na huduma zingine zote mteja atazipata hapa hapa. Karibu sana.
Mimi nitoe shukrani kwa NBC, wamekuwa ni wadhamini wetu katika taasisi za kifedha. NBC, benki yetu ya taifa ya biashara imetudhamini vizuri. Kwa hiyo mimi niwapongeze, lakini nitoe shukrani pia kwa semina ambazo mmeanza kutoa. Leo hii ninyi mmefungua mlango wa semina katika siku zetu 11 kwa kuanza kuwaona kundi kubwa la wajasiriamali, wafanyabiashara wadogo wadogo na wachimbaji wadogo wadogo. Lakini pia nitoe wito kwa Wanageita popote pale walipo, wanaohitaji mapinduzi haya, wanahitaji elimu, wanahitaji kuja kwenye semina waweze kueleweshwa utaratibu wa mikopo, biashara wanazofanya na mengi watayaona kwenye maonyesho haya. Kwa hiyo mtu yote anayetaka kubadilika kutoka alipo kwenda mbele kiuchumi, NBC pia ni jibu katika kipindi hiki. Kwa hiyo mimi ni furaha tu. Naweza nikasema kuanzia leo hii tayari ngoma imeshaanza kudunda. Kwa hiyo muda wa kufika hapa ni kuanzia leo, kwa siku zote 11 watu waanze kuja. Semina zinaendelea, vipindi mbalimbali vinaendelea, mabanda tayari kama mnavyoona, benki zetu hizi tayari zipo, wako tayari kufungua akaunti. Sijajua utaratibu wataongea hapa, lakini watu tumejipanga. Kwa hiyo mimi nitoe wito kwa watu wote walioko Geita, tayari mambo yako tayari, wajasiriamali wadogo wako wengi. SIDO kanda ya Ziwa tayari nimeona mabanda yao yapo hapa, wataalamu wa mitambo ya madini wako hapa. Kuna kliniki ya biashara, una changamoto weza uwekezaji kwenye sekta ya madini, njoo wakati huu, usiogope. Tume ya madini wako hapa. Kwa hiyo taasisi nyingi za umma ziko hapa, lakini burudani pia iko hapa paka kuna kucha. Kwa hiyo Geita, kama umechanganyikiwa, una frustration, njoo kidogo uondoe stress hapa. Kuna mziki mdogo mdogo, vijana wa kizazi kipya wako hapa wanapiga kabisa, unaona wanakata mistari. Hao ni wanageita hapa, hawataki kuchukua watu kutoka sehemu nyingine. Kwa hiyo watu wanapata burudani, ni majira ya watu kuburudika na mafanikio ya awamu ya 5 katika mkoa wa Geita.
Basi wapenzi watazamaji, jiji la Geita limehamia katika hivi viwanja. Sisi kila siku tutakuwa tupo kwa ajili ya kuonyesha kinaendelea nini. Hii ndio hali inavyoonekana leo kwenye siku ya kwanza ya maonyesho haya hapa uwanja wa Geita.
Aliteswa sana, alilia sana kama unaifuatilia vizuri ya kutoka pande za Mwanza, sister yuko ndani. Huyu jamaa anasema, ushaiona eh?
Wana Geita wamejitokeza kwa wingi mno, watu ni wengi mno.
Ananyosha mkono juu. Watu washaona sana.
Kwa hiyo kufikia hapa ndio tumefikia kipindi cha kwanza cha maonyesho ya madini na PPR.
Na ile Saladini, mtu ambaye alipaishwa juu anamtafuta Eriki.
Tukutane hapo kesho muda kama huu kwenye kipindi kingine cha maonyesho ya madini na PPR, ambapo kwa siku 11 mfululizo tutakuwa tunawaletea kinachoendelea kwenye viwanja hivi.
Hebu nilicheki kama uliangalia ile kwenye wanasemaje, nilipiga namna hii. Na kucha hapa natafuta mtu jamani yupo. Akaniambia Saladini kwamba Eriki alishafariki, nikasema yeye mayena chalomenu nyalobi.
Kwa niaba ya timu yangu ya PPR, naitwa Pascal Mayalla. Asanteni na kwaherini.
Ameshakufa.